Hiyo yote haya tuyachukue, lakini hebu tuendelee kidogo kusikia hapa hii video yetu, tusikilize tena.
Kwa sababu hii habari ambayo sisi hatukuelewi, ina maana wewe kwa nchi nzima ni wewe peke yako tu ndio mnao elimu ya Kristo.
Tunakumbuka Antoni nilivyopata naye shida mtoto wako mpaka matusi kanitukana pale ofisini, si unakumbuka? Ndio akaamua kukimbilia mitoronji mheshimiwa.
Alafu wewe unaamua kwenye halmashauri ya kichwa chako kuamua mtoto asiende shule kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi, kwamba unamwandaa mtoto kwa ajili ya kufanyeje? Kumpokea Yesu. Au ufahamu hata kwenye mistari kwamba watoto wameambiwa waacheni watoto waje kwangu kwa sababu ufalme wa mbingu ni wa kwao.
Ngoja kidogo wapendwa, kuna swali hapo DC anauliza kwamba Wasabato wangapi wanaendelea kupeleka watoto shule? Kiukweli kabisa, kwa mujibu wa hizi elimu mbili zote, mimi nataka niziweke tofauti, yani msije mkazichanganya, maana ukizichanganya hatutaelewa na hatutaweza kusaidizana. Kupeleka mtoto shule, niliomba mwanzo nikatoa ombi kwamba hebu iwe hiari ya mtu, kwa sababu iwe hiari ya mtu, anayetaka akasome, asiyetaka asisome, na tusilazimishane. Yani mimi nisimlazimishe mwingine kufanya kile ambacho labda mimi nataka. Kama mimi nahubiri tu, siwalazimishi watu lazima mje mbatizwe, hapana. Kama tunavyofanya hivyo, wala mimi nisilazimishwe pia kufanya kile ambacho mimi sitaki. Siweki, mimi nina msimamo wangu binafsi katika hili jambo, isipokuwa tu tusaidizane hapa. Na unajua tumekomenti sana juu ya hili jambo. Watu wametukana matusi magumu sana, wamemtukana huyu ndugu. Mimi sitatoa tusi kwa yeyote, ila ninaomba kitu. Katika kila jambo tusiwe washabiki. Ukiwa mshabiki, mshabiki ni yule ambaye kuna wakati anashabikia kitu asichokijua, asichokijua kabisa. Sasa wapendwa, tuendelee tu, tusiwe washabiki, tuendelee tu kuna nili kuendelea hivyo, sawa. Na kwenye elimu hii ya Mungu tutakuja kuona anayetoa hii elimu ni Mungu mwenyewe. Kwa mfano kama hapa na DC ameuliza kwamba nani amekutuma? Kama kuna mtu, sio mtu. Anayetoa hii elimu ni Mungu, sio mtu. Maana hata kitabu hiki unaweza ukakisoma ukamaliza bila kukielewa. Hata Biblia unaweza ukamaliza ukasoma bila kuielewa. Lazima Mungu akufundishe, na ndo shule iko pale. Hiyo shule haina majengo. Shule ya Mungu haina mitaala. Shule ya Mungu haibadiliki, mtaala wake ni mmoja. Yaani haina mitaala, ina mtaala. Mtaala wake ni mmoja. Na hii shule ilianzia Edeni, haijaanzia duniani. Unajua hizi shule lazima tuzielewe zote mbili. Yaani ya Mungu ilianzia Edeni. Sasa uniulize, tukisema tusajili, hii ya Edeni ilisajiliwa wapi? Maana Edeni hakukuwa na serikali. Naona hicho kitu ni changamoto, yani kwa sababu tuna tofauti ya uelewa. Ninashauri kitu pasipo kuingia kwenye umwagaji wa damu. Ninajua hawa Wasabato wamewadanganya. Kuna watu wengi sana wenye imani hiyo, wengi sana. Hawa Wasabato wanaosema wamesema nini, hiyo ni dhehebu, lakini wapo wengi wenye imani kama hiyo. Na ninasema kabisa huenda nchi ya Tanzania itaendelea kupokea watu wa namna hii wengi, kwa sababu mimi nimekutana nao wengi. Na kama hatutakuwa wenye roho nzuri yenye kujua utofauti wa kiakili, na wahakikishia huenda mtakutana na watu wa namna hii, wengine mtawaua kama ilivyosema Biblia. Lakini utakapowaua, utakapowashutumu, utakapowafanyia chochote, Mungu atataka damu yako mikononi mwako. Damu yao ataitaka mikononi mwako. Una hatia kabisa, na kuhakikishia. Hata buguza hizi, twendeni tu, tuweni tu wapole, wanyenyekevu wote, tukubali tu kujifunza, Tukubali kueleweshana. Hii elimu ya Mungu wapendwa, imani ni kitu kikubwa. Kwenye imani ni imani nzuri tu, isipokuwa tu inaenda kinyume sana na matakwa ya wengi. Hiyo ndo changamoto. Na siko hapa kutetea, ila ninaona hawa watu, naona tabu inakuja mbele yao ambayo kama hatutakuwa waelewa tutawashutumu hawa watu na kuwaangamiza. Ninaomba iwe ombi tu kwa kila Mtanzania na kwa kila kiongozi atakayesikia kilipu hii. Sio lazima tusifanye iwe lazima, maana tukifanya kuwa lazima, na wahakikishia kuna hatari. Tutaweka lock up wengi, lakini hakutakuwa na msaada. Tutaweka lock up, lakini pia tutawapa kazi kubwa maaskari walioko mle ndani, mapolisi na maafande. Mnisikize mlioko mnaosikia hii clip, mnisikilize, nina ujumbe kwenu. Hii imani ya mtu yeyote wa Mungu, jiangalieni. Mungu alishaahidi kwamba awagusaye nyinyi amegusa jicho mboni yangu. Kama hawa watu mtawatesa, maana mnajua gerezani watakuja, kama mtatumia force mtawachukua magerezani, na kweli watakuja. Lakini nakuhakikishia siku ya Jumamosi, hawatafanya kazi yoyote ya gerezani, hata hii mtapiga labda uue, hawatafanya. Nikwambie kabisa, bora labda tu Jumamosi mwatengee tu chumba wakae humo, mwape na Biblia, halafu baada ya Jumamosi tumikisheni inavyojulikana. Na kuhakikishia kabisa hicho kitu. Labda aje mtu ambaye hana imani hii ya kama huyu jamaa huyu, aje mtu wa namna hiyo. Lakini kama akija mwenye imani ya kweli, jiandaeni kabisa na kutaarifu. Sawa? Na kutaarifu. Mimi mwenyewe naamini hii imani, naiamini ni ya kweli. Kwa hiyo huenda nikaja mimi. Ndugu yangu, tuelewane tu, labda sijui utaua tu, lakini mimi nakwambia ndugu zangu maaskari, Jumamosi mimi sifanyi kazi. Sifanyi kazi. Hiyo ni kesi tu ya kwanza. Kwa hiyo hawa watu mtawatesa, nawahakikishia mtawapiga na mtawaua. Lakini utakapowaua wewe na ndugu zako, hiyo damu inawafata. Na hiyo nawapa tahadhari, angalieni askari, angalieni watumishi wa serikali. Imani hii siwatishii, ila ni imani ambayo ni Mungu anaiongoza, ni Mungu mwenyewe. Fuatilia tu historia, Mungu hajawahi kuwa na watu wengi kama mnavyofikiria. Hayo madhehebu yote mnayonisikia, hayo madhehebu mengi ni ya uongo, mengi. Hata hawa tu waliomkana huyu ndugu wa Sabato wenye chini ya GC, nyinyi ni waongo. Pastor Lekundayo, hapo umemkana mdogo wako kabisa katika imani, na kuhakikishia Mungu, labda utubu hiyo dhambi, ila usipotubu Mungu atakudai hiyo damu kama itaenda kufia gerezani, akuhakikishia damu yao iko juu yako. Naomba tuendelee kusikiliza.
Ofisini, si unakumbuka? Ndio akaamua kukimbilia Mitoronji.
Alafu wewe unaamua kwenye halmashauri ya kichwa chako kuamua mtoto asiende shule kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi, kwamba unamwandaa mtoto kwa ajili ya kufanyeje? Kumpokea Yesu. Au ufahamu hata kwenye mistari kwamba watoto wameambiwa waacheni watoto waje kwangu kwa sababu ufalme wa mbingu ni wa kwao.
Unaonaje wewe kama mama?
Kama alivyosema mume wangu, kwa sababu mimi sio mzigo kwamba nimechukuliwa kutiwa kwenye mfuko nikaambiwa sasa tunafanya hivi kwa lazima, kwa sababu tuliona jambo lenyewe lina umuhimu gani, na ndio maana hata mimi nikaliona kwamba ni jema. Kama alivyosema kwamba sio mtoto yuko shuleni, yuko shuleni, ila tunaangalia ni mazingira gani mtoto anaweza kalelewa katika maadili ya Mungu. Tunajua ni kweli mtoto anaweza akaenda kule, lakini mimi kama mzazi na hatia mbele ya Mungu kwa ajili ya mwanangu katika kumlea katika maadili ya Kikristo.
Kwa sio kwamba hayuko shuleni, yuko shuleni, ila sasa kwa sababu watu wanasema shuleni lazima aende kule kuungana na wenzake, ndio maana wanasema kwamba hayuko nini shuleni. So kuna wakati mtu anaweza akasema kwamba tunamkosesha haki yake, lakini hatujamkosesha haki kutokana na maadili ya Kikristo ambayo mtoto anatakiwa alelewe.
Amen, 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 amen. Wapendwa, hivyo ndivyo ilivyo. Na nikikaa nikatafakari inanipa shida kidogo. Yaani sijapata kutulia katika hili. Sijapata kidogo kutulia kwa sababu hiki kitu lazima tunahitaji kuwa wapole na wenye kukubali kujifunza. Maana hata hii elimu, mfano DC anasema hivi, unamnyima mtoto haki yake, angekuja kusoma akaja kukusaidia ukaacha kulima vibarua. Ni sawa kabisa. Lakini napata changamoto kidogo kwamba huenda kuna wanaosoma ila hawaji kusaidia watu watoke kwenye kibarua. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini kuto kulima kibarua haimaanishi ndio umesaidiwa. Ili usaidiwe ni kuweza kupata elimu ya kuweza kukufikisha mbinguni, ndio msaada mkubwa. Maana wenye vibarua wataendelea kuwepo na masikini wataendelea kuwepo mpaka Yesu atakuja. Na si kwamba shule hazipo za kwenda kusoma, hizi za serikali zipo, lakini wenye vibarua wapo na Mungu anaruhusu. Hii dunia ni ya Mungu, sio ya watu. Mungu anaruhusu masikini waendelee kuwepo ili watu wanaojiita wacha Mungu wapimwe tabia zao, namna ya kuwasaidia hawa masikini. Kwa hiyo masikini lazima waendelee kuwepo, ndio maana Yesu alisema na masikini wataendelea kuwepo. Na kwa mujibu wa Biblia wapendwa, sawa? Sawa, kwa mujibu wa Biblia mahitaji ya mtu sio matatu ya msingi, sio matatu. Sawa? Sio matatu, isipokuwa ni mawili ya msingi sana. Yaani hiyo la tatu, basic need of human basic need sio tatu. Ile ya tatu waga ni nyongeza. Ila ya kwanza kabisa huwa ni nguo, clothes. Huko inaweza ikawa ya tatu au ya nne, ya kwanza au ya pili au ya tatu. Ila kwa mujibu wa Biblia cha kwanza huwa ni nguo. Halafu cha pili huwa ni chakula. Na cha tatu sasa ambacho yani kinaweza kikawepo au kisiwepo, yote ni sawa tu, malazi. Yani sehemu pa kulala huwa sio basic need sana kwa mujibu wa Biblia, hapana. Ngoja nikupe ushahidi. Nikupe ushahidi kwanza. Kwa mujibu wa Biblia. Timotheo wa kwanza 6:8, naomba usome hapo. Tena nianzie 6, tuanzie 6 tutafika 8. Anasema hivi: walakini utaua pamoja na kulizika ni faida kubwa. Shida ni kulizika tu. Maana hata ukipata fedha yote, kuna swali nauliza, itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote alafu akapoteza nafsi yake? Itamsaidia nini mtu? Hata ungekuwa rais wa dunia leo, ukapewa hela zote zenye ziko kwa mabenki ukapewa. Ukapewa vyote, ingekuwaje? Kwa hiyo itakuwa ni shida. Aya 7. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, ndio tulizaliwa hivyo uchi. Tena hatuwezi kutoka na kitu. Tunarudi tena uchi. 8. Ila tukiwa na chakula na nguo tutalizika na vitu hivyo. Hapa malazi hamna. Hapa malazi hamna. Malazi sijui shelter and shelter sijui nini, food and clothes. Shelter hapa haipo. Kwa ndio maana hata Yesu mwenyewe anasema sina pa kulaza kichwa changu. Alikuwa analala milimani. Kwa nini? Ni kwa sababu tu dhambi imeingia. Sasa tunajenga nyumba ili tujikinge na majambazi.
Lakini kiukweli hakuna aliyeagizwa na Mungu kuwa jambazi, hayupo. Tungekuwa tu hii dunia yote ingekuwa na usalama, tungelala hata juu ya mti tu, hamna shida. Kama maana Yesu anasema hana pa kulaza kichwa. Sasa ukienda hivyo sio kitu cha msingi sana. Lakini kwa kusema hivi simaanishi nina chuki, hapana, ni kwa kawaida tu na kwa amani. Wapendwa, hii nataka nizungumze kidogo juu ya elimu hii ya Mungu. Hii elimu ya Mungu ni nini? Elimu ni nini kwanza? Nataka nifundishe hiki kitu. Hebu tuingie kwenye hii darasa sasa. Hivi elimu ni nini? Mheshimiwa DC na Watanzania wale ambao mmesikia, ngoja nikusikilizie kwanza klipu ya Msabato alipoenda kuulizwa, wewe unasemaje kuhusu hili tukio la mwinjilisti? Na mimi naomba nikusikilizishie. Ngoja nikusikilizishie hii hapa, sikia.
Tuelekee katika taarifa hii nyingine muhimu sana, ambapo kufuatia habari zilizosambaa mitandaoni katika wilaya ya Namtumbo za mwinjilisti anayesema watoto wasiende shule kwa sababu Yesu anarudi, Askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la kusini mwa Tanzania, Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo ameelezea msimamo wa kanisa hilo katika suala la elimu na haki za mtoto kwa ujumla. Taarifa zaidi na Onesmo Milanzi.
Kwa sababu hii ni haki yake ya kimsingi, na ndio maana sisi serikali tuko hapa kujiridhisha kwa nini haendi shule.
Asante.
Sasa wewe tusaidie sababu inayokufanya huyu asiende shule, ili basi na sisi tuone kama ina mashiko, basi tuone namna ya kufanya.
Hili swali kujibu kwa mtu ambaye haamini imani ya Waadventista wa Sabato anaweza asielewe vizuri, lakini aliyepo ndani ya imani anaweza akaelewa vizuri. Kwa mimi naishi sawa sawa na kile ambacho kimeandikwa, na tunajua mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno kutoka kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani yangu mimi nitathamini, kwa sababu maisha sio tu katika ulimwengu huu.
Kwa hiyo hiyo elimu yako kutoka awali mpaka kufika chuo kikuu haujaiona kama ni ya msingi?
Ni ya msingi kwa sababu kwanza mimi mpaka nafika chuo kikuu unakuta bado niko katika mikono ya wazazi. Mpaka nafika chuo kikuu niko katika mikono ya wazazi. Lakini sasa napojitambua na mimi na uhuru wa kuchagua kile ambacho kitanipatia furaha maishani.
Kupitia taarifa iliyoitoa kwa umma, Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo amesema kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini kwamba elimu kwa sasa ni hitaji muhimu, na kwa kuthamini jambo hilo nyeti, ndiyo maana kanisa lina taasisi za elimu ngazi zote hapa nchini zinazofanya vizuri katika malezi na taaluma.
Kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini kwamba elimu katika dunia hii ya sasa ni ya muhimu, tena ni haki ya mtoto. Katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13 tumekaziwa kuwa tumkamate sana elimu, na kwa hivyo kanisa linashikilia ama linatii hilo lililohimizwa na maandiko matakatifu, na katika kutii huko ndio maana kanisa limekuwa na taasisi za elimu katika ngazi mbalimbali na ambazo zinafanya vizuri katika malezi na katika mambo ya taaluma vile vile.
Aidha, ameongeza kuwa watoto na watu wote kwa ujumla wana haki na wajibu wa kutumia kila fursa ya kupata elimu ya dunia huku wakijiandaa na ulimwengu ujao, na kwamba kuwanyima watoto elimu katika dunia ya sasa ni kuwanyima haki yao ya msingi.
Hivyo msimamo na msisitizo wetu ambao hatuusemi kwa kumumunya maneno ni kwamba watoto na watu wote kwa ujumla wana haki na wajibu wa kutumia kila fursa ya kupata elimu ya dunia hii wakijiandaa kwa ajili ya ulimwengu ujao. Hata hivyo, kuwanyima watoto elimu katika dunia ya sasa ni kuwanyima haki yao ya msingi.
Hivi karibuni mkuu wa wilaya ya Namtumbo.
Wapendwa, kuna andiko kwanza limechukuliwa mtu, yani baada ya serikali kugundua hiki kitu, Waadventista wa Sabato wenzangu wakaenda pia kumkana ndugu yetu. Waadventista wa Sabato wakatangaza kwamba msimamo wa kanisa. Lakini pia niwaambie, God has a church. It is not a great cathedral. No denominations. Yapo nukuu. Mungu analo kanisa, lakini sio dhehebu kubwa au ni kanisa la kitaifa, hapana. Kwa mimi lakini mimi ningesema huo ni msimamo wa Lekundayo, sio wa kanisa. Maana kanisa la Mungu sio la kuonekana hivi, hapana.
Kuna kanisa la Mungu la watu waaminifu, ila huenda hawajulikani, hawajulikani. Kwa hiyo na andiko lililonukuliwa ni Mithali 4:13. Ili andiko wapendwa, na Mheshimiwa DC naye amelinukuu, lakini ili andiko halisemi hivyo, halisemi hivyo kabisa ndugu zangu, kama tunataka twende kwenye ile ukweli. Andiko linasema Mithali 4:13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike. Sasa usiishie tu elimu halafu kaambiwa mkamate na umshike. Ungeuliza ni elimu gani? Maana hapa anaendelea kusema maana yeye ni uzima wako. Mi naomba nikuulize swali, katika hizi elimu mbili ambazo tumeziona huku kote, unafikiri ni ipi yenye uzima? Ni hii ya Mungu au ni ya serikali? Hebu chukua hilo jibu, weka wewe, maana hapa inasema ni uzima wako, na huu uzima ambao Mungu anautoa unapatikana kwa elimu gani? Wacha sasa tufundishe elimu ya Mungu kwanza, maana nitarudi kwenye sentensi moja amenukuu Mheshimiwa DC, na kabla sijaenda kwanza, wacha nihangaike na hii mwisho nitaisahau. Mheshimiwa DC alinukuu Mathayo 10:14. Mheshimiwa DC Mathayo 10:14. Na kwa sababu ninasema hii kwa sababu amenukuu Biblia, mimi nitasahihisha tu. Anasema hivi 10:14 Mathayo. No, Mariko 10:14, Mariko 10:14. Biblia inasema hivi: ila yeye alipowaona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa Yesu aliwaona wanafunzi wake akawaambia, waacheni watoto wadogo waje wapi? Kwangu. Mheshimiwa DC ananukuu hili. Hii sawa, imenukuliwa lakini haisemi hivyo na yenyewe. Yaani hizi aya zote mlizo nukuu, ndugu zangu, hizi nukuu hazisemi hivyo. Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwake wapi? Halafu kama kwake ni serikalini, nataka nianze na huu mtazamo. Kama kwake ni serikalini, Yesu alienda kusoma shule ya msingi gani? Naomba hiyo nukuu kwanza, ni nukuu. Yesu alienda kusoma shule ya msingi gani? Je, ilikuwa shule ya msingi Nazareti au ilikuwa shule ya msingi gani? Kama hakwenda kwenye hizo shule, maana hatuambiwi na Biblia kwamba Yesu alienda shule ya msingi. Hapana, hapana, Biblia haifundishi hivyo, na nina vitabu vya Wasabato vinavyosema Yesu hakwenda kwenye hizo shule. Hiki hapa kitabu Wasabato ambao leo wanakana. Kama mnafata Yesu, naomba uniambie alienda shule ya msingi ipi? Tajie jina la shule aliyoenda. Na kama hakwenda, unaposema Yesu watoto waende kwake, wanaendaje kule ambako Yesu hayuko? Yohana tu mwenyewe hakwenda. Kwani kusomea hii nukuu. Wasabato wana kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Hii ni ukurasa wa 99 na wa 100 ya Kiingereza, lakini ya Kiswahili ni 62. Anasema hivi: kuzaliwa kwa mwana wa Zekaria, huyu ni Yohana tu, kama kulivyokuwa kuzaliwa kwa mtoto wa Ibrahimu na kwa kule na kwa yule wa Mariamu. Wa Mariamu ni Yesu, wa Ibrahimu ni Isaka, Yohana Mbatizaji. Kulikuwa kwa ajili ya kufundisha ukweli mkuu wa kiroho, ukweli ambao tunajifunza kwa kasi ndogo na kuwa tayari kuusahau. Kwa upande wetu wenyewe hatuna uwezo wa kufanya lolote jema, lakini kile ambacho hatuwezi kufanya kitatengenezwa kwa uwezo wa Mungu katika kila nafsi iaminio na kujipenyeza. Mtoto wa ahadi alitolewa kwa njia ya imani. Maisha ya kiroho yanapatikana kwa imani na tunawezeshwa kuzifanya kazi za haki kwa imani. Kwa swali la Zakaria, malaika alisema, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Mimi nimetumwa niseme nawe kukupasha habari hizi njema. Miaka 500 kabla, Gabrieli alikuwa amemfahamisha Danieli kipindi cha unabii ambacho kingeenda hadi ujio wa Masihi Yesu Kristo. Kule kujua kwamba kipindi hiki kilikuwa kimekaribia kulimfanya Zekaria kuomba ujio kwa ajili ya ujio wa Masihi. Saa ile mjumbe kupitia ye ambaye kupitia kwake unabii ule ulitolewa alikuwa amekuja kutangaza kutimizwa kwake. Ukurasa wa 101 na 102, ukurasa wa 64 kwetu ya Kiswahili.
Anasema kama nabii Yohana alikuwa wa kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwaita na kuwatilia waasi akili za wenye haki kumwelekea Bwana, tayari watu waliotengenezwa katika kuandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Kristo na mara ya kwanza. Alikuwa mwakilishi wa wale ambao watawaandaa watu kwa ajili ya ujio wa Bwana mara ya pili. Safi. Ulimwengu umezoea kujifurahisha, makosa na uongo vimekithiri. Mitego ya shetani ilikuwa kuzinasa roho za watu inazidishwa, lakini lazima wote ambao wangependa ukamilifu wa utakatifu katika kumcha Bwana wajifunze somo la kiasi na kujitawala. Lazima hamu ya vyakula na vinywaji na hisia za mwili viongezwe. Hiyo ni shule ya Mungu, na uwezo wa juu wa akili. Hii nidhamu binafsi ni muhimu kwa ajili ya nguvu hizo za akili na uwezo wa kiroho ambavyo vitawezesha kuelewa na kufanya ukweli mtakatifu wa neno la Mungu. Kwa sababu hii, kuwa na kiasi kuna nafasi katika kazi ya maandalizi kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Katika mpango wa vitu vya asili, mwana wa Zekaria Yohana angekuwa ameelimishwa kwa ajili ya ukuhani, lakini mafunzo ya shule za marabi yasingefaa kwa kazi ya Mungu. Sikia vizuri, huyo Yohana hakwenda shule. Ngoja nione, hiki ni kitabu cha Wasabato ndugu zangu, na wanaviuza wenyewe. Ngoja nikuonyeshe kwenye elimu ya kweli, hiki hapa, sawa? Hiki hapa elimu hii, nasoma ukurasa wa 58. Hiki kitabu, nenda kwenye maduka ya Wasabato utakuta ukurasa wa 58. Ukurasa wa 58 kinasema maneno yafuatayo. Yesu, ukurasa wa 58 anasema Yesu aliishi akifuata mpango wa mbingu wa elimu. Shule zilizokuwepo nyakati zake zilikuza vitu vidogo na kuvitweza vitu muhimu hakuziendea. Yesu hakuziendea. Sasa angeenda hao watoto wakienda kwa Yesu waende shuleni wakati Yesu hayuko shule hakwenda, wangemkuta? Hapana. Haya maandiko tunanukuu, lakini sio 3:4-13 Mithali inasema na mkamate sana elimu usimwache aende zake, mshike maana hii ni uzima wako. Hii uzima huu sio wa elimu inayopatikana kwa kusoma history, maarifa ya jamii, sijui na nini, si ndio? Labda iwe historia takatifu, history, sijui geography, sijui nini, Kiswahili, sijui civics, sijui na nini, physics. Hii elimu haiwezi kukupa uzima, ile inakupa ajira za duniani. Kama unataka kupata ajira kachukue, usipotaka uacha kwenda kusoma, na tusilazimishane. Hizi elimu ni tofauti, wapendwa. Naomba sasa mimi nifundishe kitu. Wasabato ambao mmekataa ndugu zenu, ndugu yenu, kwanza nifundishe elimu ya kweli kwanza. Elimu ya kweli kwa mujibu wa Wasabato, hii hapa kitabu cha Wasabato ukurasa wa 13 paragrafu ya kwanza ya Kiingereza ED au wa saba wa hiki ukurasa, hii ya Kiswahili ukurasa wa 7, anasema hivi: fikra zetu juu ya elimu ni za kiwango kifinyu na cha chini. Kuna haja ya upeo mpana na malengo ya juu. Elimu ya kweli ni zaidi ya kusaka kozi fulani ya masomo kama hayo sasa, PCB, CBG, sijui nini, sawa, na kwenda huko kusoma labda doctors, medical, sijui nini na nini, pharmacy, sijui civic, civil engineering, hiyo yote hiyo sio kozi hiyo, sio elimu ya kweli bado, kwa mujibu wa hiki kitabu, na nukuu, sio mimi, nina nukuu. Anasema hivi: ni zaidi ya matayarisho ya maisha ya sasa, inahusisha hali ya utu wetu wote pamoja na kipindi chote cha maisha ya mwanadamu. Ni ukuaji linganifu wa kimwili, kiakili na kiroho. Humtayarisha mwanafunzi kuwa na furaha kazini hapa ulimwenguni na furaha ya juu zaidi ya huduma pana zaidi katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo elimu inayotakiwa na ni ya kweli kwa mujibu wa hiki kitabu ni elimu ambayo inamwandaa mtu hapa duniani na mbinguni. 14 hiki kitabu 14 paragraph 1 ED 14 paragraph 1 hiki kitabu kurasa wa 7 anasema siku hizi wengi wanasema kuhusu asili na umuhimu wa elimu ya juu. Elimu ya juu iliyo ya kweli ni ile itolewayo na yule ambaye hekima na amri zina yeye, yani Mungu. Na akanukuu Ayubu 12 aya 13, ambaye kinywani mwake hutoa maarifa na ufahamu. Mithali 2:6. Kwa hiyo ndugu zangu, elimu ya juu sio PhD, ni ile inayotolewa na Mungu. Naona huu tofauti kwa mujibu wa hawa. Sasa hawa wanawauzia watu vitabu, halafu wakishawauzia wakaamua kusoma hivi, wakipatikana na serikali wanasema msimamo wa kanisa, wanawakana ndugu zao. Si mngefunga hivi vitabu mnaviuza vya nini? Mmemdanganya mheshimiwa DC Pastor Lekundayo, umeuzaje vitabu ambavyo we mwenyewe huamini? Funga. Sasa mwalimu ni nani katika hizi shule? Mwalimu ni nani? Na unajua hii elimu inasema wakujue wewe. Na anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Elimu hii ukipata unapata uzima, na huo uzima ambao anasema Biblia inasema ukisoma huku kidogo na huku kidogo, huu uzima unaupata aje? Yohana 17 aya yake ya 13. Yohana 17 aya 3 anasema hivi, aya ya 3, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huyo ndo uzima wa milele, ni kumjua Mungu, na ndio mkamate sana elimu, usimwache aende zake, elimu ya kumjua Mungu. Msinukuu hii, msinukuu hii. Pastor Lekundayo, usinukuu hii, mchungaji, msinukuu hii ndugu yangu. Hiyo damu ya yule ndugu akipata madhara yoyote, na kuhakikishia wewe utakuwa mwakili asiye mwaminifu. Na umefanya hivyo kwa sababu umeogopa watakuchukulia, sio watakutazama kwa mtazamo gani. No, it is a people as you, ni watu kama ulivyo wewe. Waambie iko hivi, waambie iko hivi. Unakuwa na hatia mbele za Mungu. Ni heri udondoke kwenye mikono ya wanadamu kuliko kuondondoka katika hukumu ya Mungu. Hii neno kuna siku utalielewa. Hii neno kuna siku utaielewa. Elimu hiyo ndiyo elimu ya kweli. Hiyo ndiyo elimu ya kweli. Tuendelee vizuri. Anaendelea kusema, na nanukuu vitabu vyote vya Wasabato hapa leo. Nanukuu vitabu baadhi ya vya Wasabato. Desire of Ages, Desire of Ages ukurasa wa 464 paragraph ya 4. 464 paragraph 4. 464 paragraph ya 4. 464 paragraph ya 4. Kaisome tu. Sawa? Lakini mtoa elimu wa hii elimu ni Mungu. Ngoja nisome kwanza, nisome. Hii hapa 464 paragraph ya kwanza anasema, kulikwako na nuru amtiaye nuru halisi akija katika ulimwengu. Dunia imepata kuwa na walimu wakubwa, watu wenye ufahamu na waliofanya utafiti wa ajabu, watu wenye uwezo wa kunena maneno ya kusisimua mawazo na ambao wameweza kufungua macho ya watu ili kupata maarifa mapana. Na watu hawa wanaheshimiwa kama waongozi na watengemezaji wa jamii zao. Lakini yupo mmoja asimamaye juu zaidi kuliko hao. Kuna Mungu mbinguni, mwalimu mkuu. Sikiliza, Yesu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mwana pekee aliyetoka katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Tunaweza kufuatilia mlolongo wa walimu wakuu wa ulimwengu Hadi huko nyuma katika historia kwa kadiri ya kumbukumbu zinazoweza kupatikana, lakini kulikuwa na nuru mbele yao, kama vile mwezi na nyota zilivyo katika mfumo wa jua zinavyotoa mwanga na kuakisi mwanga wa jua. Hivyo ndivyo wenye akili wanafalsafa wa ulimwengu, ikiwa mafundisho yao ni ya kweli, wanavyoakisi miale ya jua la haki. Kila fikra njema, kila mwanga umulikao katika akili zao unatoa nuru ya ulimwengu. Katika miale hii tunasikia habari za elimu ya juu. Elimu ya juu ya kweli ni ile inayoletwa na yule ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa vimesitirika, yaani Mungu. Huyo ndiye anayetoa elimu ya kweli. Ndio maana mnashindwa kumwelewa huyu ndugu. Hatutamuelewa na tutaishia tu kumtukana. PP Wazee na Manabii. Tena Pastor Lekundayo ndiye anayesimamia wainjilisti, aliyesimama kutangaza ndiye anayesimamia wainjilisti wahubiri na wauze vitabu. Sasa kuna kitabu kinaitwa Wafalme na Manabii, inaitwa Wazee na Manabii. Hiki kikubwa kabisa walikuwa wanakiuza zamani hiki, mimi nilikichukua kwao. Hiki hapa Wazee na Manabii. Hiki kitabu naomba nikisome ukurasa wake wa Kiswahili. Ni ukurasa wake wa Kiswahili. Ni ukurasa wa Kiswahili 287, wa Kiingereza 593, paragrafu ya kwanza, PP 593 paragraph 1, anasema hivi: ukweli wa maandiko matakatifu, nafasi zaidi iliyotolewa kwa ajili ya kuwafundisha vijana na kuanzisha kwa shule za manabii. Zilikuwepo shule za manabii. Kwa kijana alitamani kupata ukweli. Kwa kijana alitamani kutafuta ukweli kwa undani katika neno la Mungu na kutafuta hekima kutoka juu ili awe mwalimu katika Israeli. Shule hizo zilikuwepo. Shule ilifunguliwa kwa ajili yake. Shule za manabii zilianzishwa na Samueli, Nabii Samueli. Ilikuwa kinga dhidi ya kuenea kwa corruption, rushwa, uchafu. Ilikuwa ni kuenea kwa uchafu, ili kukinga. Ilikuwepo special hii shule zilikuwepo kwa ajili ya kukinga huo uchafu. No objection. Objective yake ili kutoa maadili mema na kukuza kiroho kwa vijana na kukua kiroho kwa vijana na kukuza mafanikio ya wakati ujao wa taifa na kwa watu waliohitimu kutenda kumhofu Mungu wakiwa kama viongozi na washauri. Shule zilikuwepo na tunaona falme kubwa, vijana walikuwa wanashika ngazi kubwa, akina Daudi, akina Sulemani walisoma hizo. Sulemani alisoma hizo shule, alisoma, ufalme wao ulistawi kweli, kwa sababu walisoma hizi shule, zilisaidia. Na hizi shule sio hizi zilizopo leo. Ngoja nikusomee masomo yaliyokuwa yanafundishwa. PP hiyo hiyo 594 paragrafu ya 4, sikiliza, inasema hivi: wanafunzi wa shule hizi walijikimu wao wenyewe katika mahitaji yao kwa kuilima ardhi au kwa kazi ya ufundi. Wako shuleni ni wakulima, ni wafundi seremala. Tatafuta na wewe shule inayopatikana hivyo kapeleke. Katika Israeli hili halikufikiriwa kuwa kitu kigeni au cha kudharauliwa. Kwa kweli ilikuwa ni kosa kuwaruhusu watoto wakue wakiwa wajinga katika kazi za manufaa. Ni makosa. Anaendelea kusema, kwa amri ya Mungu kila mtoto alifundishwa kazi, hata kama alikuwa apate elimu ya kumfanya atumike kwenye ofisi takatifu. Wengi wa walimu wa dini hii, naona kumbe ilikuwa inafundishwa na walimu wa dini wote. Basi tupeleke kwenye hizo shule hao walimu wafundishe. Walijipatia mahitaji yao kutokana na kazi za mikono. Hata baada ya muda mrefu, wakati wa mitume Paulo na Akwila waliheshimiwa kwa sababu walipata mahitaji yao kutoka katika kazi za kutengeneza mahema. Walijifunza kule. Masomo muhimu ambayo yalifundishwa katika shule hizi yalikuwa ni, sikiliza haya masomo: moja, sheria ya Mungu, amri za Mungu. Somo kubwa ilikuwa ni amri za Mungu. Saa hii jaza mwenyewe, pamoja na maagizo waliopewa kutoka kwa Musa. Hayo historia takatifu ni masomo aliyokuwa nasoma, muziki mtakatifu na mashairi. Njia za kufundishia, sikiliza hii sentensi, njia za kufundishia Zinazotumika katika shule za leo za theolojia UOA Dodoma, vyuo vya theolojia Bugema, ambapo wanafunzi wengi wanaohitimu wanakuwa na ujuzi kidogo wa Mungu ulio wa kweli na ukweli wa dini kidogo kuliko hapo kabla. Yaani maana yake hao watu wanaoenda kusoma kwenye hizi shule wanaenda wakiwa wana elimu kubwa ya Mungu, wakifika kwenye hizo shule za theolojia wanarudi wakiwa na elimu ndogo kuliko waliokuwa nayo. Niseme kwa lugha nzuri, wanaondoka nyumbani, wanachangiwa na washiriki hela, wanaenda kusoma uchungaji. Wakati wanaenda wana elimu kubwa kuhusu Mungu, wanahubiri vizuri, wakienda kurudi wanakuwa ni mpumpumpu wehu kuliko walivyoenda. Nukuu ni kitabu chetu, sio nini. Anasema kabla hawajaingia katika shule hizo za zamani, lengo kubwa ilikuwa ni kujifunza mapenzi ya Mungu na wajibu wa mwanadamu kwa Mungu. Katika kumbukumbu za historia takatifu kulifuatiwa hatua za mapito ya Yehova. Kweli kuu zilionyeshwa kama kivuli zilitolewa na wakawa na imani katika lengo kuu na utaratibu huo, mwana kondoo wa Mungu ambaye atakuja kuichukua dhambi ya ulimwengu. Walikuwa wanajifunza namna ya kutoka katika dhambi. Nani anawatoa katika utumwa wa dhambi? Ni Yesu. Sasa huyu Pastor Lekundayo ameshindwa kusema haya ili apate sawa, apatane na serikali. Sikiliza sasa. Alafu mmemdanganya Mheshimiwa DC wa Sabato, mmedanganya Mheshimiwa DC. Hiki kitabu PP ukurasa wa 594 paragrafu ya 4 anasema hivi: ni tofauti kubwa kiasi gani kati ya shule zinazofundishwa na manabii na taasisi zetu za leo. Kuna tofauti kubwa. Taasisi tu za ambao mnasikia za hizi ni shule za Kisabato wanazodai yeye anazo, kanisa linamiliki. Ni tofauti kwanza. Ni shule yani ni uasi tu wamefanya, ni uasi tu. Wewe niseme hivyo, uasi umefanyika. Za leo kufundisha ni shule chache kiasi gani ambazo hazitawaliwi na kanuni na desturi za ulimwengu. Sasa si unaona hii, yani maana yake tunachouziwa na Wasabato saa hii ni tofauti na wanachosema. Na ni kiongozi, na usifate kiongozi utapotea kama mavi yako. Ukasoma Ayubu 12:7. Naendelea. Kuna upungufu wa kukatazana na kuhimiza nidhamu, uwepo wa ujinga katika hizo shule, uwepo wa ujinga wa neno la Mungu kwa watu wanaojiita Wakristo ni wakutisha. Wakristo ni wajinga, na nahakikisha kwa hili tukio linathibitisha GCSDA tuna uelewa mdogo juu ya Mungu, hatumjui Mungu, hatumjui Mungu kabisa, ni wakutisha. Anasema maongezi ya kawaida, maoni kupita katika maagizo ya maadili na dini, haki na rehema za Mungu, uzuri wa utakatifu, uhakika wa zawadi kwa watendao mema, tabia mbaya ya dhambi, uhakika wa matokeo yake, hayaingii akilini mwa vijana. Leaders, viongozi. Sasa naomba nimalize kwa kusema na hawa viongozi na Waadventista wa Sabato ambao unafuata kiongozi kama hawa. Kwanza, kwa mujibu wa unabii, hawa watu saa hii ni waongo. Tumeona na ushahidi, unabii umetimia. Ngoja nikuonyeshe kitu, sawa? Nasoma kitabu cha Pambano Kuu. Pambano Kuu cha Kiingereza ni ukurasa wa 315 paragrafu ya kwanza. 315 paragrafu ya kwanza ya Kiingereza, Pambano Kuu. Ya Kiswahili ni 266. Anasema hivi, hivi vitu vitabu ni vya Wasabato. Anasema ni kwa hao wamtazamiao kwamba Kristo atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa wokovu. Najua Wasabato wote wanatazamia Yesu anakuja.
Sikilizeni Waibrania 9:28 anasema, kama ilivyokuwa kwa habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi, ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini za watu. Yaani wakati Yesu anarudi, ujumbe wa watu kuokolewa kwenda mbinguni haupo kwa viongozi kama hawa, haupo kabisa, haupo. Na ninajua kitendo hiki mtawaua manabii wengi wanaotumwa kwenu viongozi hao. Naomba nisome tena kitabu hiki hapa, kinaitwa Lulu za Uzima. Lulu za Uzima, Lulu za Uzima ni Wasabato ndio wanauza. Ukienda kwenye maduka yote utakuta hivi vitabu Lulu za Uzima, wanaita hii Lulu za Uzima. Naomba nisome ukurasa mmoja, sura inayosema punje ya haradali, umefanana na punje ya haradali. Ni sura ya 5 ukurasa wa 44. Naomba twende hapo 44. Ya Kiingereza ni COL, Christ Objective Lesson 77 paragraph 2. Anasema hivi: Yesu alipokuwa anatoa mfano huu wa ufanana na huduma ya haradali, Yesu alipotoa mfano huu anasema walikuwepo wa Galilaya masikini wachache ambao walijiunga na ufalme huu mpya. Umasikini wao na uchache wao ulitajwa mara kwa mara kuwa ndio sababu kuu ya kuwazuia watu wasijiunge na wavuvi wasio na elimu wanaomfuata Yesu. Lakini ilipasa mbegu ya haradali ikue, ienee na matawi yake yafike pande zote za dunia. Hapo falume za dunia ambazo utukufu wake umejaa mioyo ya watu zitakapoangamia, ufalme wa Kristo utabaki ukiwa na nguvu na uwezo wa kufika mbali. Anasema hivi, naomba niende 79 paragrafu ya kwanza. 79 paragrafu ya kwanza anasema hivi: viongozi wakuu, hii ni ukurasa wa 46. Viongozi wakuu wa mawazo ya kidini kama hawa kina Lekundayo katika kizazi hiki wanatamka sifa na kujenga makumbusho ya wale wanaopanda mbegu za kweli za karne zilizopita. Si wengi wao hugeuka na kuzima maendeleo ya mbegu hiyo leo. Wamekataa kitabu cha kuishi mashambani, wamekataa elimu. Haya, sio hao. Anasema kilio cha zamani kinarudiwa. Sisi tunamjua Mungu, na ni kweli watadai wanamjua Mungu. Alisema na Musa, bali yule mimi hapa na yule aliyekamatwa kule, hapa ni Kristo na wajumbe wanaotumwa, hatujui atokako. Kwani huyu ni nani kwanza? Mimi ni wenu Paulo Anthony Marosha, ndo majina yangu. Anaendelea kusema, hiyo ni Yohana 9:29. Kama ilivyokuwa miaka ya zamani, ukweli wa pekee kuhusu wakati huu unapatikana. Ukweli wa pekee, sikiliza, ukweli wa pekee kuhusu wakati huu unapatikana si kwa wakuu au kwa viongozi wa makanisa, bali kwa waume na wake ambao hawajaelimishwa mno au hawajakuwa na hekima zaidi kiasi cha kutojali neno la Mungu. Kama unategemea kiongozi leo aje aseme ukweli huu, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Viongozi saa hii, Pastor Lekundayo ametangazia Tanzania kukana hivi vitabu vyote, elimu ya kweli, wazee na manabii, lulu za uzima, vyote ni hivyo, pambano kuu. Na niwashauri kitu kwenye ile sura ya punje ya haradali, naomba ukaisome vizuri, ipitie tu shule za manabii kwenye PP, wafalme, wazee na manabii, isome tu. Nenda kwenye kitabu cha kutayarisha kama hiki, kutayarisha njia, tafuta sura inayosema elimu ya Kikristo, utakuja kugundua hawa viongozi ni waongo, kwa sababu hata sura tu ikisema elimu ya Kikristo, kama kwanza swali, hawa ni viongozi wa dini wametoa hiki kitabu kinaitwa elimu ya kweli, maana yake ya uongo iko wapi? Ya uongo iko wapi? Na kwa nini wanaficha? Chukua hiki kitabu cha kutayarisha njia sehemu ya kwanza au Nuru Safarini, angalia elimu ya Kikristo. Elimu ya Kikristo ukiisoma kiukweli hautaona hizi elimu ya duniani, hapana.
Lakini wakati wanakuja kwenye makambi yako, mimi nyie hawa ndio nimetaka mimi nizungumze na nyie. Mimi sina ugomvi na DC, sina ugomvi na huyu ndugu. Mimi na ugomvi na hawa viongozi. Na niseme kabisa, ninatangaza vita na viongozi wanaosema uongo. Ili damu ya mtu yeyote anayeangalia hii kilipu isije ikadaiwa juu yangu. Hawa viongozi wanawadanganya saa hii. Ni viongozi wachache mno wanaosema ukweli. Kasome hiki kitabu cha Kutayarisha Njia. Inakuwaje elimu ya Kikristo halafu nakuja kutajiwa eti shule yetu imekuwa ya ngapi kiwilaya? Manake hizi wilaya zote zinasoma elimu ya Kikristo. Si kuna shule za Kiislamu? Unakuja kwenye makambi unasema elimu ya Kikristo, halafu unaanza kufundisha eti imekuwa ya tano kiwilaya. Imekuwa ya tano kiwilaya. Hiyo wilaya yote ilikuwa inasoma elimu ya Kikristo. Yaani tunataka tujifunze elimu ya Kikristo. Halafu nasema shule zetu zimekuwa za 10. Walikuwa wanasoma wote. Mpaka unaanza kuzishindanisha. Jamani, naomba popote ulipo Mwadventista Msabato, tunaweza tukashutumu sana viongozi, lakini sio shutuma, ila ni onyo kwa anayetazama viongozi. Naomba useme ni shutuma, ila mimi binafsi, mimi Paulo mjukuu wa Marosha, ninatangaza war against false preachers from SDA Church. Anyway, potelea mbali itakuwaje, lakini nasema ukweli. Viongozi yeyote atakayesema uongo nikapata kilipu yake kwa mtandao, nina yeye nitaonyesha amepinga vitabu vyote. Sasa vitabu hivi vyote utapeleka wapi? Ameogopa, wameogopa kusema ukweli. Na naomba wapendwa, sio tu kuwaonya, naomba tuwaombee. Na mimi naenda kupiga magoti sasa hivi nimwombee mtumishi wa Mungu ambaye anataka kulaza kweli chini kwa sababu ya kuogopa watu. Mtumishi wa Mungu Pastor Lekundayo, naomba tumwombee. Sijui ninapata mashaka hata kusema mtumishi wa Mungu. Sasa sijui nisemeje. Naomba tuombee tu wachungaji wote walioko SDA. Tupige magoti tuombe. Naomba upige pale chini magoti popote pale ulipo, na mimi nitaomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na ulinzi wako. Asante kwa elimu hii ambayo umetoa. Asante kwa kutuongoza na kutulinda. Na sasa Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi useme na watu wako, na tunakuomba Baba yetu, wachungaji wote wasaidie wakaweze kutii na kutangaza kweli yako. Lakini ikiwa hawataki, ruhusu mawe yako yaendelee kupiga kelele, maana wao wamekataa kusema. Lakini tunakusihi ikiwa itawezekana, bado ni wanadamu, bado wanahitaji rehema. Hata kama wawe ni mapandikizi, bado wanahitaji rehema, bado ni watu. Unaweza ukawatafuta Baba yetu ukajitwalia. Lakini kama wametanga mbali kiasi ambacho mimi siwezi kujua, Baba wewe unajua. Mimi nasadiki ya kuwa utatenda na utakuwa pamoja nasi. Endelea pia kuwa pamoja nasi na kutusaidia mimi na msikilizaji kwenda kujifunza zaidi neno lako. Baba, asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina.
Faith of our fathers living still, in spite of dungeon